Mtukufu wa Ramadhani ni watu wakakaa wakasikiza madarasa, madaris. Tumeambiwa kule mtu akifanya tu jambo lolote tu ambalo ni jema, basi malipo yake yanalipwa malipo ya faradhi. Na hili darsa pia ni katika mambo mema, na maana Allah anatulipa hapa malipo ya faradhi hapa, lakini watu walakin akthara nasi la yaalamun, lakini wengi katika watu hawafahamu masala kama haya. Na pia somo takiwa uisomee, somo takiwa uisomee na mambo mengi sana. Waliyulam ahbabana, na wajue vipenzi vyetu, anna almaridha, ya kwamba mgonjwa, yajuzu lahu an yuftira, inajuzu kwake kufungua. Mgonjwa sheria inamtaka afungue, asifunge mgonjwa. Lakini idha kana maradhuhu shadida, kurasa 8 ustaz, kurasa 8. Idha kana maradhuhu shadidan, yakiwa maradhi yake ni makubwa, maradhi ambayo ni mazito, yani idha kana bisababi sawmi, itakapokuwa pindi ikiwa kwa sababu ya kufunga, tatulu muddatu maradhihi, utarefuka muda wa maradhi yake. Ikiwa huyo mfungaji itakapokuwa sababu ya saumu, yani ile saumu itamsababishia yeye kuwa maradhi yake yatakuwa marefu, yatakuwa makubwa, yataongezeka, au yahaliku, au ataangamia. Ndio maradhi hayo yanayosemwa na sheria. Au yahaliku, au ataangamia, au yatilifu udhuhu, au yataharibu kiungo chake kwa sababu ya kufunga, maradhi yatakuwa makubwa kwa sababu ya kufunga, taangamia kwa sababu ya kufunga, ataharibikiwa na kiungo chake cha mwili, ndio maradhi hayo. Au nahwu dhalika, au mfano wa hayo. Fa idha kana dhurruhu siyamu, ikiwa inamdhuru saumu, inamdhuru yeye saumu, yajuzu lahu an yuftira, inajuzu kufungua. Wayajuzu alfitru lilhamili, na vile vile inajuzu kufungua mwenye mimba, mwanamke mwenye mimba inajuzu kufungua. Walmurdhi, na mwanamke mwenye kunyonyesha. Inshaka alaihima, wakipata tabu juu yao, ikiwa kule kufunga kuna wapatabu huyu mwenye mimba na huyu mwenye kunyonyesha, ikiwa kule kufunga inshaka alaihima somu, ikiwa somu itawapa tabu wao kwa mambo hayo, kwa hao wawili hao, huyo mwenye mimba na huyo mwenye kunyonyesha, wakipewa tabu na nini na hiyo saumu, saumu ikiwasumbua, yajuzu alfitru, yani idha khafata, watakapoogopa huyo mwenye mimba na huyo mwenye kunyonyesha, khafata ala nafsaihima, wakihofia nafsi zao, au ala waladaihima, au wakahofia watoto wao. Yule mwenye mimba akahofia mtoto wa tumboni, yule mwenye kunyonyesha akahofia kwamba mwanaye maziwa labda atafanyaje, maziwa atakauka. Sawa. Mithlu an takhafa alhamilu, mfano wa kuogopa mwenye mimba. Yule mwenye mimba sasa akaogopea nini?
Ayujahadha alwaladu, asije akafanyaje, akapomoka mtoto au akatoka ule mtoto tumboni. Maana kama unaweza ukafunga mwanamke mimba bado changa, na somo kukaa na njaa, naweza kaletea madhara kama hayo. Au khafatil murdhi'u, hiyo ni hofu ya huyo mwenye mimba, anaogopea kwamba mtoto asijafanyaje akadhurika kule tumboni. Lakini
Maanake hapo in khafat wa illa
naam, wa illa fasiyamu. Au khafatil murdhi'u, au akaogopea yule mwenye kunyonyesha, akaogopea nini? Ayanqatiya labanuha, yasije katika nini, yakakata maziwa yake, kwamba maziwa yale sijafanyaje, kwamba mimi nikifunga bwana maziwa hayatoki, mwanangu anakosa nini? Anakosa kunyonya, akiogopea hivyo yake. Au yajifa, au maziwa yakakauka, bihaithu, kwa sifa, yatadhararu alwaladu, atadhurika mtoto, fi hadhihi alahwali, katika hali hii, basi yajuzu lilhamili walmurdii alfitru, inajuzu kwa huyu mwenye mimba na kwa huyu mwenye kunyonyesha alfitru, wafungue ama kufungua. Sasa ndio sheria hiyo inatuambia hivi. Wa alaihim alqada'u, na pana juu yao hao wawili kuja kulipa. Sio kishafungua tu basi umemaliza. Akishafungua siku hiyo watakuja kulipa Ramadhani ikiisha hiyo. Wa in aftarata faqat, wakifungua peke yake. Sasa wa in aftarata faqat, wakifungua peke yake tu, khaufan ala alwaladi, juu hali ya kuogopa juu ya mtoto. Hali ya kuogopea nini? Mtoto tu. Sasa wa in aftarata faqati, wakifungua tu peke yake, khaufan ala alwaladi, hali ya kuogopea nini? Juu ya mtoto. Fa alayhima, pana juu yao, fa alayhima, basi ni juu yao, ma'al qadai, pamoja na nini? Pamoja na kulipa. Manake watakuja kulipa hiyo saumu, si ndio? Watakuja fa alayhima, manake watakuja kulipa wao hiyo saumu, alafu na nini? Ma'al qadai fidyatu, sawa, pamoja na kulipa fidia. Manake watafunga ikiwa watafungua khaufan ala alwaladi, hali ya kuogopea wao watoto. Sasa fa alaihima, basi watalipa juu yao hiyo saumu, alafu vile vile ma'al qada'i fidyatu, pamoja kulipa nini? Na kulipa fidia. Walfidyatu, na fidia ni nini? Fidia ni ipi? Nasema walfidyatu, na fidia hiya muddu, ni kibaba cha chakula. Walfidyatu hiya muddu, ni kibaba cha chakula, min ghalibi qutil baladi, katika vile vyakula vilivyozoeleka katika miji, chakula kilichozoeleka katika mji. Maana chakula ambacho kimezoeleka, kumuuliza hata mtoto mdogo chakula gani unapenda, atakwambia ubwabwa, wali. Hawezi kuambia miogo. Mtoto hawezi kuambia mihogo, atakwambia tu wewe mtoto, mimi wali na maharage. Kwa chakula hicho ambacho kilichozoeleka mjini ndio atakiwa akitolee nini? Mudu, kibaba cha chakula, an kulli yaumin, kwa kila siku, kwa kila siku moja ile ambayo ameiacha ile. Na mudu ni kilo 2.5. Na tunaambia dakika shehe. Wayushtaratu inshallah, wayushtaratu lisihhati sawmi, na kumeshartiwa lisihhati sawmi, kusihi saumu.
10 daqaiq.
Saumu imeshartiwa kusihi kwake Iqa'u niyya, kuitoa nia.
Hapo kwenye kibaba labda atalipa, mfano hakufunga saumu siku 5, akalipa siku 5 za saumu na akatoa kibaba mara ya hizo.
Naam. Naam. Mafhumu. Asema wayushtaratu li sihhati sawm, na kumeshartiwa kusihi ibada ya saumu hii. Saumu sharti yake ni nini? Asema iqa'u niyyati, kuitoa nia. Lazima ulete nia katika saumu. Iqa'u niyyati saumi yaumi Ramadhana, kuitoa nia ya saumu ya siku ya Ramadhani, fil laili, katika usiku. Na nia haitiwi asubuhi. Umeamka asubuhi pale na waitu kufunga sasa hivi, huna saumu wewe. Nia inatiwa wapi? Inatiwa usiku, ai allailati allati, usiku ambao tasbiku nahara, umeutangulia nini? Umeutangulia mchana. Maana mchana umetanguliwa na huo usiku huo, maana umeanza usiku alafu umefuata ule mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo nia ianzie huku usiku, usiku wa ule mchana wake ule, maana kuna usiku na mchana. Kwa hiyo nia ianzie ule usiku sasa, kuamkia ule mchana. Sio wewe nia unatia baada ya salati subuhi, unatia nia na waitu sauma hadi mara hadi yenyewe ishafika, hauna saumu. Walailu, na usiku, ibtidauhu, mwanzo wake unavyoanza, minal ghurubi, unaanza pale jua linapozama. Huo ndio usiku huo. Usiku unaanza jua linafanyaje? Jua linapozama pale. Na ndio maana muda huo ndio muda wa nini? Wa mwezi. Jua linapozama ndio mwezi nao unafanyaje? Unachimbuka mwezi. Wantihauhu, na mwisho wake, mwisho wa usiku Wantihauhu bilfajiri, na mwisho wake ni kwa alfajiri. Mwisho wa usiku ni kwa alfajiri, na unaishia bilfajiri kwa alfajiri inapoingia pale. Kwa hiyo wewe pale wewe kama vile ilivyokuwa saumu min tului alfajr, min tului madha, min tului alfajri ila ghurubi shams, ndio saumu inaanzia hapo, min tului alfajri ila ghurubi shams, tangu kuchimbuka alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo ule usiku usiku unaishia hapo kwa alfajiri, hapo unaishia hapo. Kwa hiyo kabla alfajiri haijaingia huko, wewe utakuwa huko ushaeka nia wewe, nia uweke huko. Falau lam yanwi billaili bilmarrati, lau hakutia nia usiku kwa mara moja, lau hakutia nia usiku wote bilmarrati, kwa kupita kwake, thumma nawa ba'da alfajri, kisha akatia nia baada alfajiri, baada ya alfajiri ndio anatia nia sauman, thumma nawa ba'da alfajri sauman, kisha akatia nia baada alfajiri kufunga ule usiku ule wote ule hajatia nia. Sauman min dhalika, kufunga siku hiyo, min dhalika alyaumi, kufunga siku hiyo, min ramadhana, ya mwezi, katika mwezi wa Ramadhani, lam yasihha minhu, haitosii kwake saumu hiyo. Wa hadha fi saumi alwajibi, na hii sharti hili la nia kuileta, kuilaza usiku, kuileta usiku ni katika saumu ya wajibu. Katika saumu ya nini? Saumu ya wajibu, kama hii saumu ya Ramadhan. Wa amma naflu, lakini amma saumu ya sunna, fasihu an yanwiya As-sawma fihi, inasihi kufunga ndani yake. Kunuia. Fasihu an yanwiya, inasihi kunuia as-sawma, kufunga fihi, ndani yake, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua. Zile sunna zile za Jumatatu, sunna za Alhamisi, sunna za masiku meupe yale, yale yanaweza kutia nia hata asubuhi tu, ukaamka usiku kucha umelala wewe huna nia ya kufunga, lakini asubuhi ukaona kuna mambo sio nyumbani hajakaa sawa, ukatia tu nia saumu, leo mimi nafunga au nimefunga. Ukiona nyumbani mambo hajakaa sawa, natia nia kufunga Lakini kabla zawali, ai kabla wakati dhuhuri, kabla wakati na kuanzia saa 5:05 pale unaweza kutia nia pale sasa, hata saa 6 kamili pia asubuhi.
Kabla zawali.
Umeamka asubuhi umeona deshi, mchana deshi imepita, unatia nia saumu upate thawabu kuliko kukaa na njaa. Maana kuna kukaa na njaa alafu na kufunga. Kwa hiyo wewe pale ile kule kukaa na njaa na kulazimisha unapata thawabu sasa. Sasa mimi leo nimefunga jamani.
Lakini hapo nyuma ya hayo masaa lazima uthibitike kwa nafsi yako kwamba hukufanya lolote lenye kufunguza.
Naam. Naam, hujatia kitu chochote katika yale mufattirati saum yale. Maana yake hujakula chochote. Sasa naam.
Mai.
Naam, fahim. Fahim kabisa. Asema walau anna insana, walau lau anna insana, kwamba mtu sasa akala inda suhuri, amekula inda suhuri, nyakati za kula daku, liajili, kwa ajili, annahu yuridu, kwamba yeye anakusudia anyasuma yaumatali, kufunga siku ifuatayo, min Ramadhana, ya mwezi, katika mwezi wa Ramadhani, fahadhihi niyya, fahadhihi niyya. Yani mtu kaamka mwenyewe usiku anakula nini? Daku lile. Daku lenyewe anakula kwa ajili ya kesho afunge. Hiyo yenyewe ni nia hiyo. Hiyo yenyewe ni nini? Ni kwamba anakula daku ili kesho nifunge, maana tayari amesha egemezea kitu, ameshaegemezea hiyo saumu nia. Kuliko ni yule mtu tu kama za kufuturu kalala, alafu nia hajatoa mpaka asubuhi. Saumu ya ibada ya saumu haiendi hivyo. Nia ni sharti, nia ni sharti, lazima utie nia. Fanisianu niyya, kuisahau nia fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, la yahsulu haqiqatan illa nadira, haipatikani. Yani kuisahau nia katika mwezi wa Ramadhani hakupatikani uhakika, yani maana haiwezekani. Yaani Ramadhani usahau kutia nia kweli ni jambo ambalo la yahsulu haqiqatan, haipatikani uhakika wake, illa nadiran, isipokuwa kwa nini? Kwa nadra sana. Yani mtu Ramadhani asaunia, ni jambo ambalo haliwezekani. Wala budda an yuayina sawma, hapana budi kuiainisha saumu, kuitaja saumu, alladhi yualliku niyatahu, saumu ambayo imetundika nini? Nia yake. Yani la budda an yuayina, hapana budi kuiainisha annahu, kwamba yeye yasumu ghada, atafunga kesho min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, au annahu yasumu an nadhiri, au kwamba yeye anafunga nadhiri, saumu zile za nadhiri, za kuweka nadhiri zile, au annahu yasumu an kafara, au anafunga saumu ya kafara. Kuna saumu za kafara zile. Fala budda min ta'yini dhalika, hapana budi kuiainisha hiyo nini, hiyo saumu hiyo.
Hiyo somo aiainishe kama nafunga somo fulani, min ta'yini dhalika, kuiainisha somo hiyo. Wa in kana la yushtaratu, na ijapokuwa hapakuwekwa sharti, la yushtaratu, hapakushartiwa an yuayina, kuainisha, kuitaja sababu al-kafara, sababu ile sababu ya kafara, ile somo ya kafara haikushartiwa kuainisha kafara gani, au nauaha, au aina zile za kafara haikushartishwa kuainisha aina gani. Naam, nadhani tuishie hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وخلتك يا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون وكرا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وفرستر أنت كرم الستار. والصلاة الله تشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصاب الغرى، آل ما سر وخفى مستجيب آتي ربي فإنه علوما رسول الله على المشكلات. الله.